Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu, mwelevu na alimcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha Ayubu akapata watoto saba. Alikuwa na binti watatu. Mungu alimbariki sana Ayubu, naye alikuwa na mali nyingi. Mali zake nazo zilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote katika upande wa mashariki. Wanawe Ayubu walikuwa na kawaida ya kwenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao walikuwa wakiwaita dada zao watatu ili waje kunywa nao pamoja nao. Wana hao wa Ayubu walipokuwa wakimaliza karamu zao, basi Ayubu alikuwa akiwaita na kuwatakasa. Ayubu alikuwa akiamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama idadi yao wote ilivyokuwa. Na Ayubu alikuwa akifanya yote haya kwa kuwa aliwaza moyoni mwake akihofia huenda watoto wake wamemkufuru Mungu. Kwa mujibu wa Biblia katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 5, Biblia imeandikwa: basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao yote ilivyokuwa, kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Maisha ya Ayubu yalimpendeza Mungu, naye alimbariki Ayubu maradufu. Lakini kama ilivyo jadi ya SHETANI tangu wakati wa Eden ni kuharibu mambo mazuri yaliyompendeza Mungu. Basi ilifika siku wana wa Mungu wakasogea mbele za Mungu, naye SHETANI akasogea pamoja nao. Mungu akamwona SHETANI. Biblia imeandikwa, Bwana akamuuliza SHETANI, umetoka wapi wewe? Ndipo SHETANI akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza SHETANI, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo SHETANI akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Ukweli ni kwamba Mungu alikuwa akamzingira Ayubu kwa ulinzi pamoja na baraka tele, na hivyo SHETANI akagundua kuwa bila hayo yote Ayubu angelikwisha kumkufuru Mungu. Hivyo SHETANI akamtaka Mungu kumwondolea mambo hayo yote Ayubu ili uvumilivu wake mbele za Mungu uonekane. Kupitia kitabu hicho cha Ayubu 1 mstari wa 11, SHETANI akazidi kusema na Mungu akasema, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Mungu alimwamini sana Ayubu na alikuwa na uhakika juu ya imani ya Ayubu. Hivyo akamruhusu SHETANI kufanya lolote juu ya Ayubu, kuanzia mali zake, watoto wake na kila alicho nacho. Lakini Mungu akaweka mpaka katika afya na nafsi ya Ayubu. Maandiko katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 12, Biblia imeandikwa, Bwana akamwambia SHETANI, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi SHETANI akatoka mbele za uso wa Bwana. Mpaka hapa tayari SHETANI alikuwa na kibali cha kumjaribu Ayubu, na lolote lililo katika uwezo wake SHETANI aliruhusiwa kulifanya isipokuwa kumgusa yeye Ayubu. Basi SHETANI akaondoka mbele za Mungu na kwenda duniani akiwa na kazi moja tu ya kumnyoosha Ayubu katika viwango vya kutisha vitakavyomfanya mkufuru Mungu. Siku moja hao wanawe na binti zake Ayubu walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Alikuja kijakazi mmoja akiwa katika hali ya kutweta na akafika mbele za Ayubu na kumwambia yaliyotokea huko malishoni ambako mifugo ya Ayubu ilikuwa ikijipatia chakula. Mtumishi huyo akasema, watu waitwao Waseba walikuwa wamevamia vijakazi wa Ayubu waliokuwa wakichunga mifugo hiyo malishoni, wakawaua na kuondoka na mifugo ya Ayubu, ng'ombe pamoja na punda wote. Hii ilikuwa ni habari mbaya sana kwa Ayubu, lakini wakati kijakazi huyo akiendelea kuongea na Ayubu, akajitokeza kijakazi mwingine na kuleta habari nyingine mbaya zaidi ya mali za Ayubu. Kupitia kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 16, Biblia imeandikwa, Huyu alipokuwa akinena, akatokea mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuleta habari. Kwa muda mfupi Ayubu alikuwa akapokea taarifa mbili mbaya kuhusu mifugo yake na wafanyakazi wake, lakini haikuwa mwisho. Ayubu alizidi kupokea habari mbaya zingine, kwani vijakazi walizidi kujitokeza kumweleza Ayubu maneno yafuatayo kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 17 hadi 19. Biblia imeandikwa, huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuleta habari. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mambo haya yalikuwa mazito sana kwa Ayubu, na shetani alifanya haya yote akitegemea Ayubu kumkufuru Mungu. Lakini Ayubu alikuwa mwaminifu sana mbele za Mungu, hakutenda dhambi wala kukufuru. Biblia imeandikwa, ndipo Ayubu akainuka, akalilarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na akaanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu. Mpango wa shetani ulikuwa umeshindikana mbele za Ayubu, kwani majanga hayo yote hayakumfanya mtendee Mungu dhambi. Shetani akakasirika sana kutokana na matendo ya Ayubu. Ilikuwa siku nyingine, wana wa Mungu walijihudhurisha mbele za Mungu na shetani akajihudhurisha mbele za Mungu pamoja nao. Mungu alipomwona shetani akamuuliza juu alikotoka. Biblia kupitia kitabu cha Ayubu mlango wa 42, Biblia imeandikwa, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipo na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyonayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Shetani alijaribu kumweleza Mungu kuwa endapo atampa Ayubu ili amdhuru mwili wake na afya yake, basi bila shaka Ayubu asingelivumilia kuto kumkufuru Mungu. Mungu alikuwa akimwamini sana Ayubu na wala hakuweza kumzuia shetani amjaribu Ayubu, kwa kuwa alifahamu Ayubu asingelimtenda dhambi. Biblia imeandikwa, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza uhai wake. Shetani akatoka mbele za Bwana na kwenda kwa Ayubu. Shetani akampiga Ayubu na majipu mwili mzima, toka unyayo mpaka utosi. Ayubu akapata tabu sana, akajikuna kupitia kigae na akagalagala mavumbini ili kuondoa mwasho. Watu walimcheka Ayubu na kumdhihaki, kwani alikuwa na hali mbaya. Watu wakamshauri mambo mengi, lakini Ayubu alielekeza moyo wake kwa Bwana. Ndipo ilipofika wakati mke wa Ayubu akashindwa kuvumilia kumwona Ayubu akiwa katika hali ile, hivyo akaamua kumshauri Ayubu jambo baya sana. Kupitia kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 9, Biblia imeandikwa, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Basi hata rafiki zake wa Ayubu walipata habari juu ya yale yaliyomkuta Ayubu, nao wakapanga safari ili waende kumfariji na kumtuliza moyo mtumishi wa Mungu Ayubu. Rafiki zake hao watatu waliitwa Elifazi Mtemani, Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi.
Lakini walipofika na kuona hali ya Ayubu, wakararua majoho yao na wakajirushia vumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakakaa na Ayubu kwa siku 7, lakini hakuna hata mmoja wao aliongea neno lolote juu ya hali ya Ayubu na yale yaliyomkuta. Baada ya kuuona moyo wa Ayubu ulivyo imara katika imani yake mbele ya Mungu, basi naye akambariki Ayubu maradufu kuliko ilivyokuwa hapo awali, na mwisho wa Ayubu ukawa mzuri. Biblia imeandikwa, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo mwanzo. Ndipo akamwendea nduguze waume kwa wake na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za uovu wote Bwana aliyouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 18,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren-Hapuki. Katika nchi yote hawakuwa wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee mwenye kujawa na siku.